Sema, Mungu uliye hai, sante kwa neema, sante kwa rehema, sante kwa upendo wako juu ya maisha yangu. Mungu mtakatifu, najiachilia mikononi mwako. Naomba damu yako inioshe, nitakase kwa damu ya Yesu. Safisha roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu na maisha yangu yote, sawasawa na Thesalonike wa kwanza 5:23. Mungu wa amani mwenyewe unitakase mimi kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, sema nami sasa, nipe neema ya kuisikia sauti ya Mungu aliye hai ndani ya neno, katika jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi yake. Karibu kae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani leo tuendelee kwa sehemu nyingine, kwa hatua moja zaidi. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanafunguka hata kidogo? Kidogo. Haleluya. Nawaambiaga watu sio sana, kidogo kidogo. Bwana asifiwe sana. Nikukumbushe tu, Biblia inasema ajidhania amesimama, angalia asianguke. Anajifanya anajua, hajajua impasavyo kujua. Na Yesu Kristo huwa ana tabia kutafuta wanafunzi. Alisema, enendeni ulimwenguni wote mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Wanafunzi. Maanake kitendo cha wanafunzi ni endelevu. Siku ukiona umequalify kwenye mambo ya Mungu, unakuwa ushakufa. Mungu atusaidie sana. Mtu yoyote ambaye anajiona anajua tayari, ametosheka tayari, huyo mtu ni hatari sana. Tayari kiroho atakuwa amesha rest kiroho. Mungu atusaidie. Lakini mtu aliye hai kiroho hashibi, hakui wala hajui sana. Kila siku anataka kujifunza na anataka kufundishwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu akupe neema ya kufundishwa na kufundishika katika jina la Yesu. Jana nilikuambia kuhusu mambo yanayoweza kumfunua Mungu. Nilikuonyesha kipengele cha neno tu, na sitahama hapo, tutaendelea hapo. Bwana asifiwe sana. Nikakuonyesha tena mambo yanayopatikana kwenye neno la Mungu. Nikakwambia neno la Mungu lina sauti. Si nilikwambia hivyo eh? Neno la Mungu limebeba maagizo eh? Neno la Mungu limebeba maelekezo, ndio maagizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema watu wengi sana kuchelewa kwao si kwa sababu Mungu hayupo, ni kwa sababu sikio lako halisikii. Umeelewa anachokisema? Kwa sababu sikio lako halisikii sauti ya Mungu. Na kama sikio lako halisikii sauti ya Mungu ni shida. Ukiwa umezoea kusikia vya kibinadamu, ni rahisi sana kumeza hata Mungu usimsikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza na wa pili. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, alafu anasema na kutunza na kufanya maagizo yake yote. Si ndio hivyo iliandikwa eh? Bwana asifiwe sana. Ninaona bado anatafuta. Itakuwa utakaposikia. Maanake namba moja unasikia, namba mbili unatunza, namba tatu unatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa namna hiyo huwa anakwenda kwa spidi sana kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuulize swali. Ibrahim alitolewa na Mungu kutoka katika nchi ya Uru ya Wakaldayo, nchi ambayo baba yake alikuwa anaabudu miungu. Maanake Ibrahim mwanzo wake wa kutoka kwenye madhabahu za miungu ni sikio. Mmenielewa ninachokisema? Chanzo cha Ibrahim kutoka ni kusikia sauti ya Bwana. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 12 haijaanza na maombi. Ibrahim alisikia sauti ya Mungu ikimwambia toka kwenye nyumba ya baba yako, alafu nitakuelekeza mpaka mahali pale nilipokuandalia. Na Biblia inatuambia Ibrahim alihesabiwa haki kwa sababu ya nini? Ya imani. Baada ya kuisikia ile tu sauti ya Mungu, automatiki akahamishwa kutoka katika nyumba ya baba yake. Mara ngapi unaomba na unajikuta uami? Simple equation. Akasikia kwenye Mwanzo 12 na kwenye kusikia, hebu tuwekee hiyo, hebu tuwekee hiyo.
Alisikia tu. Bwana asifiwe. Nataka nipige ka revision kadogo kaneno, alafu tuendelee na kipengele cha leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekee Mwanzo 12. Nataka tuangalie pale chap chap. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12, tuangalie ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Alafu Mungu akamwambia hivi, aha, tuendelee. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ehe, mstari unaofuata, mstari wa 3 ndio huo. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ilianza na nini? Sauti. Bwana asifiwe sana. Maana yake kuna watu still bado tunaomba, lakini kulingana na kufeli kuisikia sauti ya Mungu, unaweza ukastaki mahali muda mrefu sana. Nisikilize, Ibrahim, Mungu alimtokea akamwambia toka kwenye nyumba ya baba yako. Maana yake chanzo chako cha mateso ni nyumbani kwa baba yako. Ukifanikiwa kutoka kwa baba yako, umekata mzizi wa mateso. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamsemesha, akamwambia toka wewe. Maana yake alichokuwa anatakiwa kufanya ni kusikia na kutii na kuchukua hatua kuondoka. Hakutakiwa kukaa pale pale na kuendelea kuomba. Kuna watu huenda ikawa mmepewa na ninyi maagizo ili muweze kutoka mahali, lakini kwa sababu unataka kuyalazimisha maagizo kwenye maombi, inakuwa ni kitu impossible. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umekaa mahali pamoja umestack. Bwana asifiwe. Hivi inaingia kweli? Siku moja nilikuwa mahali fulani kwenye ibada. Mtu mmoja akahadisia jinsi alivyotoka kwenye madhabahu za giza kwa shida sana. Na mimi nilikuwa mwanafunzi darasani, nimekaa katikati huko na mtu mmoja tumekaa pembeni. Akahadisia jinsi ameteseka kutoka kwenye madhabahu. Akahadisia jinsi ameteseka na miungu. Akatoa, kuna kitu kimoja alisema, kingine sitaki kutaja, kimemtesa. Akasema alipiga hiyo vita siku 21 hakukutoboka. Sikia vizuri, nimepigana hakutoboka, nikafunga hakukutoboka. Mimi nimekaa katikati nasikiliza. Sasa wale waliokuwa wanasikiliza miongoni mwetu, watu wote wakaingia hofu kwamba kama yeye hakikutoboka, je sisi tuliokaa? Akamwambia jirani yako, mwambie vipi wewe. Sasa yule niliyekuwa nimekaa naye akaniambia vipi wewe? Nikamjibu hivi, kuteseka kwake sio kuteseka kwangu. Aliniangalia akagundua labda nina kiburi. Sina kiburi. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Wenda ikawa mateso yake yako kule. Mimi nikifanikiwa kusikia, nikifanikiwa kutii, nitatoka kabla yake wakati anapigana. Sijui kama unaelewa ninachokisema. Maana wakati anafundisha, kila mtu aligundua siwezi kutoka. Kama yeye ameteseka siku 21, kama yeye ameteseka na madhabahu za kwao, kama yeye ameteswa na kila roho, mtu anajiweka kwenye nafasi. Nisikilize nikuambie, ukitaka kufanikiwa kiroho usijipimishe na mtu. Vita yangu sio vita yako. Wito wangu sio wito wako. Njia Mungu aliyotumia kunitoa sio njia yako. Kitu cha pekee kukiamini ni neno la Bwana. Haiwi determined kwa sababu ni mimi, inakuwa determined kwa sababu ni Baba, Yesu, Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wale watu wakaogopa, akaniangalia mara mbili mbili. Si unajua sisi wanawake tunaweza kutazamana jicho la kwamba we nani? Aliniambia mwambie jirani yako kama yeye ameteseka namna hii, je wewe? Nikamwambia mimi siwezi teseka. Kwanza niko kwenye kipindi cha neema, naitambua neema. Simple and clear. Alishtuka akagundua nina kiburi. Sina kiburi. What is the meaning of grace? Yeye ameteseka.
Alifuata kanuni ya Torati, mimi naifuata kanuni ya neema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sijasema kwenye neema hatuombi. Kwenye neema tunaomba, lakini hatuombi kwa nguvu zetu. Tulijulikana tukiomba wenyewe tutapungua, tukapewa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Tukapewa msaada wa nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alivyoniuliza hivyo, na mimi nikamjibu. Si ameambiwa mwambie jirani yako. Sasa unafikiri sometimes ukimwambia jirani, jirani mwingine asiyejibu shauri yake, lakini mimi ukiniambia nitakujibu. Kama si langu nitakwambia sio langu. Bwana asifiwe sana. Yaani mfano nikwambie, mwambie jirani yako umelaaniwa. Akikwambia umelaaniwa, mwambie sijalaaniwa. Si kwa sababu nimesema na wewe tu utasema. No. Nikwambie mwambie umelaaniwa. Hebu mjibu. Mwambie sijalaaniwa. Simple. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahim, Mungu alimwambia simple equation, toka. Kitu kilichomponya Ibrahim namba 1, kusikia. Kusikia is everything kwenye neno la Mungu. Mmenielewa ninachokisema? Ibrahim alivyomaliza kusikia, twende na huo mstari, twende na huo mstari, twende na huo mstari. Sema Roho Mtakatifu asante. Hehe. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Akamwambiaje? Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Maana yake uhusiano wa sikio na jicho ni mkubwa sana. Umeelewa ninachokisema? Sasa sisi tunaomba, lakini hautafuti kusikia, hautafuti kuona. Maana Mungu akamwambia, alisikia, akamwambia nitakupeleka uende mpaka nchi nitakayofanya nini? Kuonyesha. Maana yake akianza safari, asipoonyeshwa hakai. Sijui kama mnanielewa. Asipoonyeshwa afanye nini? Hakai. Asiposikia afanye nini? Hakai. Wewe umeonyeshwa vingapi na umesikia vingapi? Simple tu. Bwana asifiwe. Kwenye hiyo hiyo Mwanzo, Ibrahim anaendelea mbele. Nenda mpaka mstari wa 8, nenda mpaka mstari wa 8. Anafika, anasema mstari wa 8, anasema kisha akaondoka huko, akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana. Maana yake kudhihirisha nimefika. Hatua ya kwanza, msukumo wa ndani. Sema msukumo wa ndani. Msukumo wa ndani ni sauti ya Mungu pia. Msukumo wa ndani ukamwambia hapa ndipo utakapoanza kuliitia jina la Bwana. Kule walikuwa wanaita miungu ya Uru ya Wakaldayo. Kwa kuwa hapa utaanza kuliitia jina la Bwana, maana yake ndio mwanzo wa kujenga uhusiano wako na Mungu binafsi. Kwa hiyo kama utaliitia jina la Bwana, maana yake utafanya ibada, na ukifanya ibada utajenga madhabahu, na ukijenga madhabahu utatoa sadaka. Kitu gani anapata? Maelekezo. Maana yake Ukristo ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Katika kitu unatakiwa uombe Mungu, jipeleke kwa Mungu kwa toba, jipeleke kwa Mungu kwa kitu kinaitwa rehema, jipeleke kwa Mungu kwa kitu kinaitwa utakaso. Kwa nini? Toba, rehema, utakaso. Kwa ajili ya nini? Chochote kilichokaa kwenye masikio yako ambacho umezoea kukisikia, ambacho kinaziba sikio la ndani linalozuia maagizo ya Mungu, peleka macho yako ya ndani, halafu ombea Mungu, nisamehe, nioshe, nitakase, fungua macho yangu niweze kuona kama we unavyoona, niweze kusikia kama unavyosema. Mungu, niweke msukumo ndani yangu, ndani ya moyo wangu, takasa moyo wangu. Biblia inasema nilinde sana moyo wangu kuliko yote niyalindayo. Sikulinda moyo, ndio maana moyo wangu umeweza kufungulia vitu visivyo maana mlango. Kwa kusema kufungulia moyo, nimekosa msukumo wa kutenda na kusikia na kutunza kila unachokitaka. Hatimaye nimekuwa sitendi kama unavyotaka, siendi kama unavyotaka, ndiyo maana nimechelewa Bwana. Hayo ni maombi ya mtu aliyekuwa kiroho. Ukikuwa kiroho utatafuta Mungu anataka nini kwako.
Ukiwa hujakuwa kiroho utatafuta kumfukuza shetani. Sometimes hatuhitaji kumfukuza shetani, tunahitaji kumkaribia Mungu, tujue Mungu anataka nini. Ibrahim baada ya kujenga madhabahu, hatujaona mapepo ya kwao wakimfuatilia. Alianza kutembea na Mungu. Kwa hiyo aliendelea na revelation. Mmenielewa? Kwa hiyo kwa kadiri akifanya kuna kitu kinameguka, akifanya kuna kitu kinameguka. Sijui kama unaelewa. Ngoja tuendelee mbele. Akafika mbele, akasikia tena maelekezo mwingine ya nani? Mke wake. Akamwambia mke wako hataitwa Sarai. Umenielewa? Kitu gani? Maelekezo. Bwana asifiwe sana. Kitu gani? Sema maelekezo. Yale maelekezo yakamuonyesha kwamba jina lile ni kizuizi kinachozuia baraka ya uzao. Umenielewa anachosema? Akamwambia na wewe hutaitwa tena Abraham, bali jina lako litaitwa nani? Ibrahim. Maana yake baba wa mataifa mengi. Maana yake jina ulilopewa kule lina mpaka, haliruhusu mataifa na wafalme kutoka kwenye kiuno chako. Na jina la Sara linazuia mataifa na wafalme kupita kwenye tumbo. Kitu gani kilifanyika pale? Sema ubatizo. Very good. Si mkibatizwa mnapewa majina. Sasa unakuwa una jina lako la Cheusi mtaani. Ukija kanisani unaitwa Recho. Shetani akikufuata anakujua kwa Cheusi. Kanisani tunakujua kwa Recho. Lipi linazuia maisha yako? Cheusi. Mungu anaachia baraka kwa nani? Kwa Recho. Mwambie jirani, vipi wewe? Mimi sijakusema hapo. Cheusi yupo kweli? Afadhali. Sasa mbaya zaidi, sasa hatuwajui tena kina Cheusi. Anaitwa Cheusi lakini anang'aa kwa ajili ya nini? Vipako. Tunamwona mama watu mjamzito ana karangi kake cha kuteleza cha brown, kaolewa na kaka watu mweupe. Tunasubiri wazae katoto kazunguzungu, anatoka Cheusi Mangala. Bwana asifiwe. Mtakuja kuambiwa mkapime DNA wakati kumbe sio shida, sio DNA. Shida anajua wewe ni mweupe, unamwambia nina original color. Hii ni rangi ya online, ile ni rangi ya offline. Bwana asifiwe. Kusikia kumebeba thamani kubwa sana. Kusikia. Na usisikie tu, tunza. Ukitunza fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mnafikiri hapa hamna watu mnasikia maelekezo? Mimi nakumbuka siku moja, hata sadaka, ishu ya sadaka sio kutoa toa. Sadaka ni sikio. Mmeelewa ninachokisema? Sadaka ni nini? Sikio. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nimeingia ibadani. Si unajua tena ukiwa mtumishi unaweza ukaunganisha hata ibada mbili, eh? Kwa sababu gani? Mtumishi. Nikaingia ibada ya kwanza, niliomba, nikaraba yanta raba yanta, nikabubujika. Yaani ile nakaribia kumaliza ibada, nilikuwa nina hela yangu nyumbani nimeificha. Si unajua wanawake tunavyojua kuficha hela. Nimeificha. Na mwanamke, hata mwanaume akiwa ana shida hela, unamkopesha, unamwambia hii ni ya watu. Unamwambia hii ni ya nani? Utarudisha. Kumbe anarudisha kwa mwenyewe. Sasa Mungu akagundua nyumbani nina hela, alafu naweza nikaita ya nani? Ya watu. Niko kanisani nabubujika. Mimi nikiwa ibadani siangaliagi hii sijui kushoto kulia. Ikifika kubomoka chini kuanguka, niliabudu, nilisifu. Ikafika mahali Mungu akaniambia, kachukue zile hela zote nyumbani umletee mtumishi wangu. Sura ikabadilika ikawa nyeusi. Badala ya kuimba nikaanza kuomboleza. Kila neno likija lingine lina, unaweza ukaona ninalia ukafikiri mtumishi leo ana upako, kumbe uchungu wa zile milioni kadhaa natakiwa nizilete. Nikinyanyua mikono hapaendi tena. Nikiomba hakuna upako, upako ulikata. Kumbe sikutakiwa kupewa, na sio milioni 1 wala 2 wala 3. Nikakaa.
Nimekaa hapo ibadani, nikatoka taratibu, nikakimbia nyumbani, nikachukua boda boda. Ilikuwa ni siku nyingi kidogo. Mimi huyo kwenye boda, nikafika nyumbani. Mama, mbona umetoka ibadani haraka? Nikaingia ndani chumbani kwangu, nikachukua sadaka. Sadaka ya maelekezo, usivalishe maombi. Mungu, kupitia sadaka nifungulie mume, kupitia sadaka fungua maisha, kupitia sadaka fanya hichi. Sadaka ya maelekezo, usimtume Mungu. Sadaka ya maelekezo, yeye ndo anajua anatakiwa kufanyie nini. Mmenielewa? Sisi tunakoseaga vingi. Yaani Mungu amekutuma upeleke kitu, alafu unasema nikimpelekea Mungu naivalisha kila kitu, huyo mtumishi akaone shida yangu iishe, akitumia hichi kitu shida iishe. Alafu cha ajabu inaongezeka, shida haiishi. Nikachukua hela nikapeleka. Nilipopeleka nikasikia Mungu ananisemesha, umeniomba kitu fulani muda mrefu sana, nitaenda kukupa bila kusota. Umeelewa? Nikarudi nyumbani, nikafika ndani na nikapata usingizi mchana, na mimi ni mgumu kulala mchana sana, lakini kwa sababu nilitoa sadaka inayouma nilipata na usingizi. Nikaingia chumbani, nikaenda nikalala usingizi, alafu nawaambia watoto sitaki kelele. Unajua umaskini pia hutaki kelele. Nikaambia watoto sitaki kelele. Nikigundua hao wanalia huko wanapiga kelele, na ile hela nimepanga pia nielekeze kwenye maisha yao. Wakipiga kelele kitu kinanikumbusha school fees zao. Nasema nimesema sitaki kelele. Kumbe nimepeleka nini? Sema sadaka. Sadaka. Ishu ya sadaka ni maelekezo. Mungu anaweza kukusemesha kati kati ya ibada kiwango ambacho unaweza ukawa huna, lakini kile kiwango ni ufunguo wa kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Sasa hapo ndio pia tunafeli kufanya nini? Sema kusikia. Na shetani anajaribu hapo, anakuambia sasa utaishije? Sasa utaishije? Mimi nakumbuka nilipeleka nikabaki na shilingi 1500. Narudi nyumbani watoto wananiambia, mama tunapika nini? Nikakumbuka hivi kumbe hata hela ya chakula nimemaliza. Nikamwambia, ehe, sado ya viazi shilingi ngapi? Wakaniambia sado ya viazi, nilikuwa nimebakiza 4500. Sado ya viazi mama shilingi ngapi? 3000. Naambia haya, mkanunue sado ya viazi, mnunue na soda tatu na watoto watatu. Watoto wakapiga chipsi kavu na kachumbari na soda tatu. Mimi nikala chipsi kavu na maji ya kunywa, hasira zikaendelea. Lakini nilikuja kuona matunda ya kila sadaka Mungu alionielekeza. Hakuna chochote Mungu anachokuelekeza kisitoe matunda. Bwana asifiwe sana. Jamani, kwenye ishu ya maelekezo nenda katafute. Yule mwanamke Mshunami, kilichomponya ni nini? Sema maelekezo. Amekaa kuwa tasa miaka mingi. Kumbe kuna mtumishi anapita anaenda kuhubiri nchi ya mbali, sehemu ya mbali. Mungu akamsemesha, jenga kibanda, mjengee huyu mtumishi nyumba. Akiwa anapita aje akae hapa, ale, anywe, asome Biblia hapo ndani, alafu aondoke. Alivyofanya hivyo, ghafla akapata mtoto. Kuna vitu tu umekwama, si kwamba Mungu hayupo, huenda ikawa ulisemeshwa lakini hukutii, hukufanya. Na wengine huenda ikawa Mungu amewasemesha lakini sema ukapotezea. Unajua kuna saa Mungu anakusemesha kitu kikubwa afu unafanya hivi ili kiondoke, like kwamba ukitingisha kinaondoka. Hujawahi kukutana na hicho kitu? Mimi ninayekufundisha nimekutana nayo. Yaani unasemeshwa ibadani unajitingisha, yani kwamba ile sauti kama itasheki. Umeshaona kwenye network isheki alafu ikate. Alafu hata ukijitingisha sauti inatulia, ukitulia na sauti inakuja. Aya, aya, aya. Mungu akitaka kukupa hatua atakusemesha. Ndio maana anasema analituma neno lake kufanya nini? Kutuponya na kututoa katika maangamizi. Kuna maangamizi yanategemea sauti ya Mungu ndio utoke. Sasa somo la leo naomba niache hicho kipengele. Niache hicho kipengele. Roho Mtakatifu. Somo la leo. Somo la leo ni hicho hicho kuhusu kumtafuta Mungu. Lakini kuhusu nini? Sema neno. Nataka tuende kwa mfumo wa maswali.
Thamani ya kumjua Mungu binafsi, kichwa chetu cha somo. Kwa nini Mungu alisema kwenye Zaburi ya 14 mstari wa kwanza na wa pili? Kwa nini Mungu alisema hivyo kwa Daudi? Hebu tuweke. Mimi natafuta kwa nini. Umenielewa ninachokisema? Eka Zaburi ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Yaani kuna vitu vya kujifunza. Kwa nini Mungu alisema hili neno? Hebu tusome wote, 1 2 3. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Umenielewa ninachokisema? Maanake Mungu aliangalia watu wote. Alafu rudisha mstari wa kwanza, akawa anaongea na Daudi. Rudisha mstari wa kwanza. Anasema mpumbavu anasema nini? Moyoni mwake hakuna Mungu. Maana yake asiyemtafuta Mungu ni mpumbavu peke yake. Imeandikwa. Mnaelewa? Asiyemtafuta Mungu ni nani? Mpumbavu. Yaani kuna saa unaangalia hivi, kwani umeenda? Maana yake huyu huyu mpumbavu aliyesema hakuna Mungu aliharibu matendo yake kwa kufanya chukizo. Maanake kama alisema hakuna Mungu, maanake hakuna Mungu aliyekuwa anamuongoza. Alifuata tamaa zake binafsi. Kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 anasema aliwaacha wafuate tamaa zao mwenyewe. Umenielewa? Kwa sababu walitangulia kumkataa Mungu katika fikra zao, kwenye akili zao. Umenielewa? Sasa mstari wa pili unatuonyesha mwenye akili. Rudisha kule, turudi. Tusichanganye kwanza. Kuanzia 26 mpaka 31. Mnataka nisome hapo jamani? Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Si hapo mmeelewa kabisa? Maanake ukiwa hauna Mungu unaweza kufanya chochote hata kama ni kibaya kwako kikawa sawa. Umeelewa ninachosema? Hata kama ni kibaya na utakitetea, lakini kuna watu wanaona sio kibaya. Kwa nini? Sema wao wana Mungu. Katika kitu unatakiwa umuombe Mungu asikuache na kila siku ajifunue kwako. Weka Zaburi ya 14:2. Weka Zaburi ya 14:2. Weka Zaburi ya 14:2, siendelee hapo. Utanitoa. Anasema toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Maana yake akili ni nyenzo inayokusaidia kumtafuta Mungu. Umeelewa nilichokisema? Maana yake akili ni nyenzo inayokusaidia wewe kumtafuta Mungu. Nilikuwa natafuta kwa nini Mungu alikuwa anasema hivi? Alichungulia duniani akaangalia kama yupo mwenye akili, halafu akasema mpumbavu ndiye anasema. Maana wewe sometimes ukiona hakuna Mungu, jichunguze, mimi nina akili au ni mpumbavu? Bwana sifiwe. Maana mwenye akili atamtafuta Mungu, na akimtafuta Mungu atampata, na akimpata ataonekana kwake. Ndio maana kwenye Isaya 55 ule mstari wa 6 na wa 7 anasema mtafuteni Mungu maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu, na mtu mbaya na aache njia zake. Si ni sawa? Na mtu asiye haki aache mawazo yake. Nasema naye atamrehemu, naye arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Umepata jibu kwenye Zaburi ya 14 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Maana yake akili ni nyenzo inayokusaidia wewe kumtafuta Mungu. Wakati ninaongea, akili yako inakuwa active. Umenielewa? Inachuja, inadondosha shambani kwako. Shambani kwako ni wapi? Moyoni. Bwana sifiwe sana. Hebu tuangalie tena swali la pili la kujiuliza. Kwa nini Mungu alimwambia Yoshua, alimpa maagizo ya Joshua sura ya kwanza mstari wa 8? Kwa nini Mungu alimpa hayo maagizo? Nataka twende tu kwa mfumo wa maswali. Twende tu kwa mfumo wa nini? Sema mfumo wa maswali. Weka kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Hebu tusome wote kwa nguvu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake Mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ngoja tuuvunje vunje. Sema tuuvunje vunje. Rudisha mstari tuanzie mwanzo. Nimekwambia tunaenda kwa mfumo wa nini? Kwa mfumo wa ndivyo leo Roho Mtakatifu alinipa wakati niko natulia kwake. Anzia uanze mwanzo. Uanze mstari wa 8 hapo mwanzo, kwamba kitabu hichi. Tuangalie hapo mwanzo, hapo kwenye hicho kitabu hapo mpaka kwenye koma. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Alafu akamwambiaje? Bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Turudi na jana. Hapo mwanzo kulikuwa hapo nani? Naye neno, na huyo neno. Na vyote vilifanyika kwa nani? Kwa huyu. Na pasipo yeye hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Kwa hiyo Mungu alimpa kazi Joshua, nimekupa nafasi kubwa ya kuiongoza Israeli. Kumbuka hutaweza kuiongoza Israeli usiposoma na kutafakari. Maana yake rudi kaangalie nilipoanzia na hawa watu, nilipofanya ishara na maajabu kati yao, kitu gani nilikitumia? Neno. Bwana asifiwe sana. Kitu gani alitumia? Neno. Mpaka amemfikisha, na Mungu akawa anamuacha, anaenda na Musa. Ikifika saa ya Mungu kumsemesha Musa, alikuwa anamtenga. Umeelewa ninachokisema? Alikuwa anamtenga, anamuacha nje. Alafu Mungu anazama ndani na Musa, alafu Joshua anasikilizia hapo nje. Ukitaka kugundua hiyo kasome Kutoka 24 yote, lakini usiweke, maana hiyo nayo ni kazi nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akamwambia yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kwa nini hayatafakari? Tafakari ukuu wa Mungu. Kuna wakati tunapitiaga mapito. Mapito yanaua, yanaweza yakaua ndani yako. Ukiwetaka kukaa ndani yako kuwa hai nyakati zote, jifunze kutafakari ukuu wa Mungu katika mapito yako. Kama Mungu alikutoa ulipotoka akakufikisha hapo, hata hapo ulipo utaenda na kufika mahali ambapo hujui. Kutafakari ukuu wa Mungu kunaleta Mungu ndani yako. Kutafakari ukuu wa Mungu kunakumbusha akili zako. Ukikumbusha akili zako kunasaidia moyo wako. Kukisaidia moyo wako, imani yako inakuwa nzuri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwambia Joshua, wewe tafakari. Maana alivyoanza kukutana na jaribu, alifanya nini? Tafakari. Maana ile tafakari, tafakari maana yake ni nini? Kuwaza kwa kina. Umeelewa ninachokisema? Tafakari maana yake ni nini? Kuwaza kwa kina. Maana yake sometimes usikimbilie kuomba sana. Chukua neno la Mungu, soma, kaa nalo, liwaze kwa kina, linyambue nyambue. Jiulize na maswali. Si umeona leo nakufundisha kwa mfumo wa maswali? Jiulize kwa nini? Kwa nini Mungu alisema hivi? Na ukiuliza, make sure you are clean inside you. Alafu weka Roho Mtakatifu akusaidie kuyajibu yale maswali ndani yako. Mimi huwa namuulizaga Mungu, hivi Mungu hapa ilikuwaje? Mimi nakumbuka kuna mtumishi mmoja ambaye alifanya kazi kubwa sana ya Mungu hapa Tanzania. Kubwa kweli. Alifanya kazi ya Mungu nini? Kubwa sana. Na Mungu alimtumia sana watu wengi kurudi kwake. Siku aliyokufa, mimi nikawa namuuliza Mungu, sasa huyu ameenda, nani anaichukua nafasi yake? Sheria ya Mungu, ikifika siku yangu ya kuondoka, lazima awepo atakayeni replace. Na sio atakatakiwa kufanana na mimi, anatakiwa awe mzuri kuliko mimi hata mara 7. Hiyo ndio sheria ya ukiwa mtu wa kiroho lazima awe mzuri zaidi ya Florence aliyewahi kuhudumu. Sasa siku hiyo nikawa natafakari, naambia Mungu, huyu mtu ameondoka, sasa inakuwaje? Naanza kutafakari hali ya kiroho Tanzania. Nikatafakari, nikatafakari. Mungu akanichukua katika roho, akanionyesha nyakati zake ngumu.
Akiwa anahubiri. Kuna historia yake nilikuwa sijui. Akaniambia unamuona hapa. Alikuwa anajua nimemwacha, lakini angalia malaika niliyokuwa nao. Akanionyesha na heshima wakati anapokelewa mbinguni. Umeshamjua huyo mtu? Unamuhisi au usitaje, unaweza ukakosea. Kwa hiyo akaniambia kuna kitu, akaniambia kuna kitu ndani ya huyu mzee nilikuwa nataka nikiachie kwa watu. Hakuna mtu mkuu anatakiwa kuondoka na alichonacho, wanatakiwa waviache. He? Mbona msemi amina? Au hamjui? Hamjui? Yaani inatakiwaga wakati anaondoka. Mimi nakumbuka kuna kiongozi mmoja, mtumishi wa Mungu, alikuwa anakufa. Yaani alikuwa anaumwa sana, alikuwa amebakiza kama siku 3 kufa. Nikakutana naye kwenye hospitali moja. Nilipokutana naye hospitali moja, nikawa niko na mtumishi mwingine. Nilipomwona huyo mtumishi, alipomwona akamwambia baba. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda kumsalimia kiongozi mwingine tu, alikuwa anaumwa kwenye hospitali moja. Tulivyoenda pale, yule mtu akaenda akamfuata akamwambia baba nibariki. Nikasema wewe unanijua unijui? Na mimi nikakunja mguu mbele ya yule babu. Na mimi nikaweka kichwa nikamwambia baba nibariki. Tamko la mtu wa Mungu halidondoki chini bure. Kwa na mimi nikaenda nikakinga kichwa pale. Nikamwambia mimi hata akinitemea mate inatosha. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alimwambia Joshua, ukiwa unasoma neno, omba jicho la kuona, omba sikio la kusikia, muombe Roho Mtakatifu awe anakusaidia maswali na majibu na maelekezo. Bwana asifiwe sana. Ehe, tuendelee na mstari wetu, tuuvunje vunje. Yaani kwenye kuuvunja vunja hivi kutakusaidia na wewe katika usomaji wako wa neno. Amina. Mungu akamwambia yatafakari maneno yake mchana na usiku. Ukisha tafakari Joshua, upate kuangalia kutenda sawa sawa. Sawa sawa na nini? Ulivyosoma, ulivyotafakari. Umenielewa? Maana yake kwenye kutafakari ndio Mungu anatoaga njia jinsi ya kulitendea neno la Mungu kazi. Umenielewa? Jinsi ya kuliapply lile neno kwenye maisha yako. Watu wengi tunapenda neno la kuombea, hatupendi neno lililobeba maelekezo, neno linalotoa matokeo haraka. Sio unalomwambia Mungu umesema, ni lile analokuambia tenda. Mwenye akili apige makofi. Yaani hata kama umechukia, mwenye akili apige nini? Kila aliambiwa tenda, alivyotenda matokeo yalitokea instantly. Umenielewa anachokisema? Nakupa kwa na reference kibibilia. Unamkumbuka Elia? Anamfuata Mungu kabisa kimwamba mwamba. Mwambia Mungu, mvua isinyeshe kwa neno langu. Yaani anapambanisha neno lake na la Bwana, kwa neno langu. Alafu amwambia Mungu mpaka mimi niseme. Mungu akamwangalia tu jamaa, kwa neno lako yeye. Akarudi akawa analiombea lile neno sasa kufungua mvua. Mungu akataka kumwambia wewe kijana, neno langu na neno lako, neno langu ni kuu kuliko neno lako. Kwa hiyo aliminywa miaka 3.5 anaomba, mvua haijatoboka, mpaka Mungu akaja akampa alternate njia nyingine ya kufungua lile neno alilosema. Akamwambia wewe ulifunga ulifikiri ni kawaida, utafungua kwa sadaka. Alivyotoa sadaka mvua ikanyesha. Yaani hao makofi kidogo hawaamini, usipige kabisa. Yaani haunipigii. Hayo sio yangu, ni ya neno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa unasoma neno la Mungu, liingia kwa kina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna saa unaweza ukakaa mahali muda mrefu, usione unatoka, ukazunguka na tatizo hilo hilo, lakini kitu gani umekosa? Sikio. Bwana asifiwe sana. Kitu gani umekosa? Mnamkumbuka Petro? Mnamkumbuka Petro kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5. Luka Mtakatifu sura ya 5. Kwenye Luka 5 kuanzia ule mstari wa kwanza. Yesu akaenda akawakuta kina Petro wamevua samaki usiku kucha. Sema samaki usiku kucha.
Wameshavua usiku kucha, wamechoka, hawajapata kitu. Wakiwa hawajapata kitu, ile wanatakiwa kwenda kupumzika. Kumbuka wametoka kwenye mkesha. Sema kumbuka wametoka kwenye mkesha. Wametoka kwenye nini? Mkesha. Wametoka kwenye mkesha, wanaume wenye nguvu zao na akili zao na ujuzi wao, ile wanaondoka. Yesu akamwambia Petro, nipe boti, nataka nikahubirie Injili. Petro amechoka, anasinzia. Lakini unajua kuna saa unatoaga sadaka ya shingo upande, sema sadaka ya shingo upande. Akampa tu lile boti. Usiku kucha hajasikia maelekezo ya samaki. Wametumia ujuzi wao, wametumia uzoefu, wametumia mabomu, samaki wakakataa kutoka. Kwani hamna samaki zinavuliwa na mabomu? Samaki wakakataa kutoka. Baada ya samaki kukataa kutoka, akaja bwana mkubwa akaja kuhubiri. Akasema nipe, mimi nimekuja kuhubiri, mimi ninachokitaka ni boti. Katumia boti, jua likawaka, kamaliza kuhubiri, akamwambia sasa Petro, nimeshatumia boti lako. Chukua boti lako. Chukua na nyavu. Najua una mke na watoto na uko na watu wengine. Hiki ni chakula na ni biashara. Nenda katupe nyavu tena kilindini, sio juu juu. Sasa ni mchana, lakini usitupe wapi? Juu juu. Nenda tweka nyavu zako wapi? Kilindini. Petro akamwambia, akamwangalia udogo. Kumbuka Yesu alikuwa kijana tu mdogo, miaka 30. Sema sasa, ikabidi tu ampe cheo chake, sikaona na upako. Akamwambia bwana mkubwa, usiku kucha si hatujapata kitu. Yesu akamwambia wewe nenda chukua nyavu zako, tweka kilindini. Tabia ya Mungu anaweza kukusemesha mara ya kwanza. Ukidoubt atakusemesha mara ya pili. Ukidoubt atakusemesha tena. Ukidoubt anakukosesha amani. Kwenye sasa hivi Petro akachukua nyavu zake akaenda akazishusha, akamwambia kwanza, kabla hajaenda akamwambia kwa neno lako. Sinakumbuka umetoka kuhubiri hapa, nimeona vipofu wameona, si nimeona vilema wametembea, si nimeona watu ambao walikuwa waamini wameamini. Wacha tu naenda, lakini usifikiri naenda kwa sababu napenda. Usifikiri sina akili, samaki hawana mchana. Mimi naenda kwa neno lako. Akachukua nyavu na neno. Kilichotangulia kilindini sio nyavu, kilichotangulia kilindini ni neno. Ndio maana akamwambia kwa neno lako nitazishusha nyavu. Maanake neno lilitangulia, nyavu zikafuata. Kilicholeta samaki sio nyavu, ni neno. Maanake neno lililotangulia, anasema na vitu vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Neno lilipotangulia chini ya bahari, samaki wakakimbilia neno. Samaki walivyokimbilia neno wakaingia kwenye nyavu. Petro anakuja kuangalia, akakuta samaki wamejaa, akashangaa huyu mtu ni wa namna gani? Nimesema kwa neno lako nimepata samaki wote hivi. Akamwambia ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Kitu gani? Neno. Sema neno. Kusikia, kutunza na kufanya. Kuna watu wamechelewa, si Mungu hayupo, hawawezi kusikia na kutilia maanani kutenda. Wengi wanasita sita kutenda kazi kwenye neno la Bwana. Sikiliza nikuambie, unachelewa kwenda mahali ulipokusudiwa. Sikia neno, mwambie Mungu, nafanya kwa neno lako, nafanya kwa neno lako, nafanya kwa neno lako, nafanya kwa neno lako. Amekwambia utoe sadaka, amekwambia umpe, upeleke sadaka. Chukua sadaka, mwambie Mungu, kwa neno lako natoa sadaka, kwa neno lako natoa sadaka. Sitoi kwa sababu ni mimi, natoa kwa neno lako. Amekwambia fanya kitu fulani kwa neno lako. Bwana asifiwe. Anasema naliangalia neno nipate kulitimiza. Bahari ni ile ile, wamevua usiku kucha hawajapata kitu. Kitu gani kimebadilisha mfumo wa bahari? Neno. Neno lina uwezo wa kubadilisha mifumo iliyokushinda. Neno linaweza kubadilisha mifumo ya nyumba ya baba yako. Neno linaweza kubadilisha mifumo ya misingi ya vizazi. Neno linaweza kubadilisha mifumo ya asili. Neno la Mungu ni yote katika yote. Neno lina uwezo wa kubadilisha chochote kilichokushinda. Neno linabadilisha. Kilichoshinda wazazi wako, neno linabadilisha. Kilichomshinda mtu mwingine Kwa neno lako tutafanya, kwa neno lako watoto wangu watabadilika, kwa neno lako nitapata kazi, kwa neno lako nitainuliwa, kwa neno lako nitapona, kwa neno lako sitaanguka, kwa neno lako. Korobo shakarabayanta, kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana akakufungue, kwa neno la Bwana. Korabayanda rabasaika rabakuria masaya. Mungu ni neno, hawezi kujikana. Neno la Mungu limejaribiwa karibu mara 7. Kwa nini uliamini neno? Liamini neno lake, tendea kazi, mwambie Mungu kwa neno lako. Ukiona unakuja ukutani na majibu, mwambie Mungu kwa neno lako. Nakumbuka nililetewa binti mmoja yuko chuo kikuu. Kila ikifika kipindi cha kufanya mitihani, binti yule anaumwa sana. Alikuwa akiingizwa ibadani, na mimi nasali kama nyie. Akiingizwa ibadani, mchungaji akianza kuomba, analipuka mapepo, anatolewa nje, anaombewa na waombaji, anarudi, mapepo yanakuwa kama yametoka. Akifika shule yanarudiwa. Siku hiyo anakaribia kufanya mitihani, akawa yameanza kama anachanganyikiwa. Nikapigiwa simu na mchungaji. Mchungaji akaniambia, mtumishi, akamwambia na. Akaniambia sipo, kuna binti anatakiwa kufanya mtihani, ni wa chuo kikuu. Chuo kuna vyuo viko, Bwana asifiwe. Akaniambia amekuja anahitaji msaada, nenda ukamwombee yule binti. Nikawa nimetoka kwenye ibada asubuhi, ibada za morning glory nimemaliza, nikarudi nyumbani, nikarudi kanisani. Wakati namwangalia yule binti analetwa, yule binti alivyoletwa ili nimuombee kanisani, nikawa nimekaa kwenye benchi za kanisa tu, akaja wanamtafuta mchungaji, nikamwambia ni mimi nawaombea. Akasema mchungaji hayupo. Nikamwambia ndio, ni mimi nawaombea. Akaja wakakaa pale, wakasubiri nianze kukimbiza majini na mashetani. Na mimi kwa akili yangu nilijua nitakemea. Katika kitu Roho Mtakatifu ni mwaminifu, huwa anapenda kumuuliza Mungu, nimfanyieje huyu? Niombeje? Niombeje? Nikamwambia Mungu, nimuombeje huyu mtu? Kama kuombewa anaombewaga siku zote. Ana manifesti kanisani sana, na akimanifesti anarudiwa tena. Nikamwambia Mungu, nimuombeje? Hapo ameletwa hawezi kutembea, ameletwa hawezi kusimama. Roho Mtakatifu akaniambia chukua Biblia yako. Nikamwambia ehe. Akaniambia mfungulie neno, mpe asome. Akaniambia chukua Biblia yako. Biblia ni hii ambayo naitumiaga. Nikatii maagizo. Nikamwambia binti njoo. Kaletwa na dada yake alikuwa mjamzito. Nikamwambia njoo binti hapa. Wakasema mtumishi hawezi kutembea. Nikamwambia anatembea, njoo binti. Akaja. Wanasubiri nianze kukemea. Mimi nimeshamuuliza Mungu. Nimetulia kimya na watazama. Naambia Mungu, namuombeaje huyu mtu? Nimeitwa nije nimuombee. Ni kweli anaombewa. Mimi nifanye nini? Umenielewa? Yule binti akaja, nikafungua Biblia, nikampa Zaburi ambayo nimeambiwa. Nikamwambia chukua hiyo Zaburi na hiyo Biblia yangu. Wana Biblia yangu, nikamwambia usitumie Biblia yenu. Nimeambiwa sikuambia, nimeambiwa. Nikamwambia tumia Biblia yangu. Maana ukimwambia mtu nayo nimeambiwa, nao ni udhaifu mwingine. Kwani nataka uni approve for what? Usiponi approve shauri yake. Nikamwambia chukua Biblia yangu soma. Nikamwambia soma kwa sauti. Alivyoshika Biblia anaanza kujitingisha tingisha. Nisikilize, kuna sama vitu mengine ni masumbufu hayana mapepo. Nikamwambia sikuombei, soma. Pona yako iko kwenye kusoma. Usiposoma nitakaa hapa mpaka utakaposoma. Nikisemaga hivyo watu wanafikiri mimi ni mkatili, lakini sio mkatili. Nasikiliza sauti ya Mungu. Sina cha kufanya isipokuwa sauti ya Mungu imenisemesha. Nikamwambia soma. Wakawa wananiona kama mimi ni mkatili fulani. Mbona kama mama ana roho mbaya? Mbona watumishi wengine wanamuombea, kwa nini hamuombei? Nisikilize, najua anaombewa, najua hajafunguliwa, najua anaombewaga, yanatoka, yanarudi. Mimi nifanyeje? Nikamwambia soma. Akaanguka chini. Nikamsubiri, kajitupa. Unajua kuna watu wengine wakijitupa wanafikiri wanahurumiwa. Mimi kuna saa sina huruma, kama sauti imenisemesha kitu nifanye. Kajitupa, anaanza kuangalia, mnyanyue.
Binti tulia kwa jina la Yesu, tulia, chukua Biblia soma. Akaanza kusoma tena. Nikamwambia utasoma mpaka umalize. Akaanza kusoma, akaanza kusoma, akasoma neno la kwanza kwa nguvu, nikamwambia kwa nguvu. Akasoma tena kwa nguvu, akasoma tena kwa nguvu, akasoma tena kwa nguvu, akasoma tena kwa nguvu, akasimama akawa mzima kwa jina. Mpaka leo hakuwahi kurudia ugonjwa wake tena, na alifanya mtihani na amefaulu vizuri na hajawahi kurudiwa na majini. Kitu gani kilinisaidia? Maelekezo. Neno la Mungu linaweza kufanya chochote wengine walioshindwa. Kuna watu mnasikia maelekezo huko, mnatazama, mnasikia maelekezo ya kufanya huku, mnasikia maelekezo. Fanya Mungu anachokuelekeza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Swali la tatu, hilo la Joshua tuliache. Niangalie na muda. Bado dakika kidogo. Swali la tatu. Kwa nini Paulo aliwaombea Waefeso maombi ya Waefeso 1 kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 22? Kwa nini aliwaombea? Weka Waefeso. Nataka tusome kwa nguvu. Angalia ubaoni. 1, 2, 3 tusome. Hiyo sio ya Kimara. Au ni Wakarume. Haya, Kimara msome. 1, 2, 3 kwa nguvu. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari ya imani yenu katika Bwana Yesu. Imani katika nani? Imani katika nani? Imani katika Paulo. Imani katika nani? Narudia, imani katika nani? Aha. Na pendo lenu kwa watakatifu wote. Pendo lenu kwa nani? Maana yake pendo lenu ninyi kwa ninyi. Maana yake imani plus pendo lenu ni vigezo pia. Mbona msemi amina? Mlitaka niwaambie kuchukiana. Nasema imani yenu na upendo wenu vina mata kwa utendaji wa Mungu. Tuendelee tena. Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Kumbe upendo wa kwako ulionao, walikuwa wana upendo. Hata Paulo akipiga magoti anawaombea, si kwa sababu wameomba kuombewa, wanaombewa kwa sababu wana upendo. Kiukweli kabisa wanaokumbukaga kwenye maombi ni wale wenye upendo. Mimi nakwambia hapa, wanaokumbukaga kwenye maombi ni wale wenye nini? Watumishi, simwambie ukweli. Bwana sifiwe. Tuendelee mstari unaofuata. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tusome wote 1, 2, 3. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo kwenye nini? Katika kumjua yeye. Roho ya nini? Roho ya nini? Roho ya nini? Hekima ni nini? Ukitaka kuelewa lazima ujue roho ya hekima. Hekima ni nini? Chanzo cha hekima ni nini? Malafu kuacha uovu. Hekima tena ni nini? Hekima ni uwezo alionao mtu kupitia maarifa alionayo au uzoefu kwa ajili ya kutatua tatizo. Umenielewa? Umeelewa kidogo? Roho ya nini? Ya hekima. Na ya nini? Ya ufunuo katika kumjua. Kila Mkristo anatakiwa aombe hichi kitu. Yaani yawe ni maombi yako. Baba, naomba roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Yesu akatuombea kwenye Yohana 17:3, Baba, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli. Umenielewa? Mungu pekee wa nini? Na Yesu Kristo uliyemtuma. Tuendelee mstari unaofuata. Tusome tena mstari 1, 2, 3. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Subiri. Macho yakitiwa nuru. Macho ya nini? Yakitiwa nuru yanaleta nini? Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na nini? Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu. Umesema hiyo sentence? Utajiri wa utukufu wake katika nani? Na huyo mtakatifu ni nani? Hivi mnasomaga Biblia vizuri? Hebu turudie tena huo mstari.
Macho, usiseme macho ya moyo, sema macho ya moyo wangu yatiwe nuru, ili nijue tumaini la wito wangu jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake Mungu Baba katika mimi, jinsi ulivyo. Mstari unaofuata, ujue na nini? Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yangu mimi niaminie kwa kadiri ya utendaji wa uweza wa nguvu zake. Maana yake usipokuwa na hekima plus ufunuo plus nini, huwezi kujua nini? Utendaji wa nguvu za uweza wake. Kumbe tunatakiwa tujue utendaji wa nguvu za nini? Ukijua utendaji wa nguvu wa uweza wake jinsi ulivyo katika watakatifu, hutakuwa unakuwa down. Utarifaa uweza wake. Ukirifaa uweza wake mahali uko chini, imani itainuka. Ukirifaa uweza wake katika watakatifu, hata kama saa hiyo sio wewe, rifaa kwa jirani yako, hata kama sio wewe, hata kama sio kwenye Biblia. Kuna mtu ulimuona alianza chini, leo ameinuka. Kama yeye ameinuka, na mimi nitainuka kuliko yeye. Bwana asifiwe. Mnaelewa kidogo? Mnaelewa kidogo? Mnaelewa kidogo? Hiyo tuiache. Nenda Galatia 4:19. Galatia 4:19. Kwa ajili ya muda ndo maana naruka vingi. Kwa ajili ya muda nataka tupate tu maswali machache yanayotujenga. Bwana asifiwe. Ehe. Hebu tusome wote jamani. Ai, huu mstari naupenda. Oria mashanda rabasaya. Si nilikwambia nanenaga kwa lugha eh? Si nilikwambia nanenaga kwa lugha, umesahau. Haya tusome. 1 2 3. Vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo. Ai. Ai. Yaani maombi ya Paulo yalikuwa yanani inspire. Ni maombi alikuwa waambi Mungu fungua milango. Mungu fungua milango. Anasema hawa Kristo aumbike ndani yao. Kristo aumbike nani? Hatua kubwa ya Mkristo ni Kristo kuumbika ndani. Sasa haya ni maombi tu ya mtu aliyekuwa kiroho. Ni maombi ya mtu mwenye ufahamu wa rohoni. Anaomba vitu vya kiroho. Kristo akiumbika ndani yako, uteseki na mamlaka. Kuna vitu vikikuona vinakimbia. Hebu tusome tena. Jamani, huyu Paulo alikuwa anawapenda Wagalatia, ili kanisa. Anawaangalia. Hasa mimi nikiwaambia nyie vitoto vya Kimara, si mtanikimbiza? Mtasema kwa damu ya Yesu tunamvunja huo mdomo, asituite vitoto wewe. Paulo alikuwa akipita anacheki, ni mzee, ni kijana, ni mtoto. Akiwaangalia anasema vitoto vyangu. Nyie ni vitoto vya mchungaji. Vitoto vyangu. Si ndio alikuwa baba wa kiroho kwao? Anasema vitoto vyangu. Maana akiangalia katika spirit haoni mtu mkubwa aliyekuwa. Maana wote tayari ni nini? Ni vitoto. Kwa hiyo alivyokuwa anawaangalia, alikuwa anasikia kitu kinaitwa utungu. Utungu ni tofauti. Utungu unaleta matokeo. Umeelewa? Utungu unaleta nini? Matokeo. Wakaangalia akasema vitoto vyangu ambavyo nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Hayo ni maombi na ni kiu na ni njaa na ni shauku. Yalikuwa ya Paulo. Sasa Kristo akiumbika ndani, Biblia inatuambia jinsi alivyo ndivyo na sisi tutakavyokuwa. Kristo akiumbika ndani yako, utawaza kama Kristo, utanena kama anavyotaka, utafanya mapenzi yake. Utakatifu kwako sio, yani sio mateso, ni maisha. Umenielewa ninachokisema? Kwa katika kitu, hatua kubwa utakayokuwa umeshinda, Kristo akiumbika ndani yako. Hivi kuna madhabahu inaweza kushindana na Kristo aliyeumbika? Kuna madhabahu zinaweza kushindana na Kristo aliyeumbika? Kuna asili inaweza kushindana? Sikiliza, Roho Mtakatifu ni mzuri. Yaani umetaka tu niseme asili. Kushinda roho za asili Kushinda asili ya nyumbani kwa baba yako. Unashindaje asili? Kwa kuichukua asili ya Kristo. Hayo makofi sio yangu, mpigie Yesu. Usifikiri unanipa sifa. Yaani wewe ni msambaa. Haushindi usambaa kwa kukemea usambaa. Unashinda usambaa kwa kuchukua asili ya mbinguni. Asili ya mbinguni inamaliza automatic asili ya kwenu. Simesema roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Si tumeomba? Ngoja nisiguse hapo kwenye asili, nikuache hivyo hivyo kwenye bracket. Nikuache kwenye nini? Sema kwenye bracket. Na kuacha kwenye bracket. Yaani ukitaka asili ya kwenu isikutese katika kitu, pambana. Kristo aumbike, chukua asili yake ndani yako. Hivyo vitu havitakuwa vinakuweza kwa jina la Yesu. Shida amwamini. Yeye ajaye kutoka juu, yu juu ya yote. Yeye ajaye kutoka juu, yu juu ya nini? Wewe unafikiri tuache huko. Kwa nini Paulo aliwaona Wagalatia akawaonea huruma? Akawaambia vitoto vyangu Kristo aumbike ndani yenu. Weka Galatia 3. Yaani alicheki ile kanisa nimeligharamia na waombea na wafundisha. Weka Galatia 3 hapo. Galatia 3:1. Tusome wote 1 2 3. Enyi wa Galatia msio na akili. Subiri, tumetoka wapi? Mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna nani? Mwenye akili anamtafuta nani? Sasa hapa anakuja kucheki wa Galatia. Anasema enyi wa Galatia, ninyi msio na akili, nani amewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa. Hili ni swali anauliza hili kanisa. Jamani, si uendelee mpaka 3. Anasema nataka kujifunza neno hili pamoja, neno hili moja kwenu. Mlipokea roho ya matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Aha. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Maanake maisha ya Mkristo yanashikiliwa na nani? Sema Roho Mtakatifu. Ukimwacha Roho Mtakatifu, yani wewe ni kama tu na wewe umelogwa. Kuna sana napiga mchawi, namnyonga mchawi. Wewe unamnyonga mchawi. Mchawi ni wewe uliyemkataa Roho Mtakatifu. Umeelewa? Yani Ukristo tukiweza kulijifunza neno la Mungu, tukaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, hatutateseka. Hawa Wagalatia walifundishwa, wakapombewa, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakafundishwa kuhusu Roho Mtakatifu. Paulo alivyoondoka, wakamwacha Roho Mtakatifu, wakaanza kutegemea akili zao. Ndio maana alivyowaona akawaangalia, sema ninyi Wagalatia msio na akili, nani amewaloga? Umenielewa ninachosema? Maanake waliokoka, wakampokea Roho Mtakatifu. Umenielewa? Wakajua kuhusu Roho Mtakatifu. Paulo alivyoondoka wakamwacha Roho Mtakatifu. Na ukimwacha Roho Mtakatifu unakuwa kama umelogwa. Na mtu aliyologwa na anayeloga si wote ni wachawi? Kwa nikija mwambia hivi, wewe nani amekuloga? Nani amekuloga? Unasema kila adui yangu afe. Nisikilize, kuna wakati usiombee adui afe. Unaweza kuwa na wewe uko miongoni mwa death, yani kwenye ile list ya kufa. Kwani Biblia inasemaje? Utii ni bora kuliko, kwani uasi ni kama dhambi ya nini? Sema ya uchawi. Dhambi ni nini? Sasa wewe unamwombea mwanamke mchawi afe. Maanake wewe na mwanamke mchawi wote mnapaswa kufanya nini? Usipotii neno la Mungu, wewe ni nani? Wewe ni muasi. Na uasi unafananishwa na nini? Na uchawi. Haya, mchawi na mtu ambaye hatii, hakuna dhambi ndogo wala dhambi. Sasa punguza kunyoshea vidole wachawi. Mwambie jirani yako, punguza kunyoshea vidole wachawi. Tuna wachawi wengine smart makanisani wasiotii neno la Mungu. Imeandikwa jamani kwenye Biblia, someni neno. Bwana asifiwe. Ukweli sio kanisa hili, ni kule labda nilipotoka Mbuguni. Mbuguni kule kwetu, ukikata zile kona za kuelekea Mererani, wako hawa kama Wagalatia. Yaani neno la Mungu ni simple. Kitu kinatushinda, hatuko sawa na Roho Mtakatifu.
Na Biblia inatuambia hivi, wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu. Maanake qualification ya kuwa mwana wa Mungu si wokovu peke yake, bali kuongozwa na Roho wa Mungu. Kuna watu wananena kwa lugha lakini hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Hivi umesikia nilichosema? Kitu kigumu sana hicho. Kitu kigumu sana. Kuna watu unaweza ukasikia wanaomba kwa kunena sana kwa lugha. Kunena sana kwa lugha si kwamba umesimama vizuri tu na Roho Mtakatifu. Mtu anayesifika mbinguni, anayeivutia mbingu, ni anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu huyo huyo anayenena kwa lugha utamkuta anafanya vitu ovyo. Lakini kuna mtu haneni kwa lugha, hajui anatamani, lakini ni mtii kwa Roho Mtakatifu. Umeelewa? Afanyi neno lolote isipokuwa amesikia kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Yesu kwenye kitabu cha Yohana 5:19 akasema mwana hawezi kufanya neno lolote asipolisikia kwa baba yake. Umenielewa? Maana na sisi anavyosema pasipo mimi hamwezi neno lolote. Anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Umenielewa? Kama Yesu alikuwa atendi kitu mpaka aone kwa baba yake, sisi tumepewa Roho Mtakatifu. Umenielewa? Maana na sisi Yesu alituombea kwa baba kwamba tupewe msaidizi ambaye ni nani? Roho Mtakatifu. Na sisi vitu vyote tunavyotakiwa kufanya tunatakiwa kumtegemea Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Maswali yangu yamefika mwisho, lakini kuna moja jamani. Ili moja la mwisho. Moja la mwisho. Moja la mwisho kabisa, moja la mwisho. Moja la mwisho. Hebu tuwekee Yohana 6 kuanzia 25 mpaka 31. Hivi sasa kwa nini Yesu alisema maswali? Unajua unasahau unamuuliza yeye mwenyewe mwamba. Mwambia Bwana. Story time. Story time. Muulize. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu nikiwaambia muulize Roho Mtakatifu, anakuwa na makasiriko kama mimi labda nafanya kama vile labda ni mzaa. Sikiliza. Siku moja nilienda kwenye maombi, nimejifungia, naomba, ripo baba, nimeomba usiku, nimeomba mchana, usiku nikakesha kidogo nusu, asubuhi nikaamkia maombi. Sisikia hata sauti. Nilivyomaliza nikamwambia Mungu siombi tena. Nikamwambia Mungu sifanya nini? Siombi tena. Nikapata tu msukumo ndani ya moyo. Nikachukua viti viwili. Kunakuwa kuna sehemu kubwa hapo nje. Kubwa sana. Nikatoka na viti vyangu viwili. Mleta viti viwili hapa nikuonyeshe mfano nilichofanya. Njoo mtoto wangu mzuri, viwili tu. Leta nikusaidie hicho kimoja na kingine uje nacho. Nikachukua viti viwili. Nilikuwa kwenye maombi. Nikaweka kiti kimoja hapa. Afu kingine nikaweka hapa. Face to face. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nimeomba vingi alafu sisikii. Sasa nakuita. Njoo tuongee. Nikakaa kwenye kiti hichi. Nikaomba, nikatulia kimya, nikarelax. Sio lazima uombe ukiteseka, hiyo ni shauri yako. Ukweli kabisa. Mwingine anasema yani huyu soft hivi si aende mlimani. Mimi ukweli naogopa nyoka. Kwa hiyo napenda soft soft, nikakaa. Nimekaa namuita Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yaani nilivyotulia, kitu nilichokumbuka notebook na kalamu. Nikaanza kusikia anatiririka. Alinisemesha na kila alichonisemesha kimetokea kwa jina la Yesu. Nilifeli kwenye maombi, nikaitafuta sauti. Kuna wakati unachokitafuta naye anakasirika. Wewe hivi Lydia, baba nipe hichi, nipe hichi, nipe hichi, nipe. Hajamaliza. Mimi mtoto wangu mwenyewe namlipua kabisa, mimi nampiga, naambia acha kelele. Kuna saa punguza makasiriko ya maneno mengi kwenye maombi. Nenda jitakase, mwambie leo nimekuja. Leo nimekuja kusikia. Leo nimekuja kufanya nini? Yes. Leo nimekuja kufanya nini?
Nikupe homework moja, kesho si Jumamosi. Mimi sitakuwa na hata na haja uje unipe ushuhuda, lakini najua ushuhuda utakuwepo sana. Siku ya kesho Jumamosi, nakupa tu ka homework kadogo nyumbani kwako. Sio lazima ufunge siku nzima. Yaani kwa mimi kesho isiwe tabia. Mimi nakupa ka homework. Kesho kuanzia asubuhi usinywe chai. Umenisikia? Usinywe nini? Chai. Ingia kwenye maombi. Usiombe sana. Upunguze sifa, usiombe sana. Nakupa maelekezo leo. Usiombe, ingia kwenye maombi. Omba toba, rehema, jitakase. Mwabudu Mungu. Ukiweza kumwabudu kwa sauti yako, mwabudu. Usiingie na simu. Sio unamwabudu, unasikia TikTok, unajisikia hamu ya kuimba TikTok. Usiingie na simu. Na usitumie Bluetooth ya simu, itakutoa. Umeelewa? Jitahidi siku moja moja fungia simu nje. Umesikia? Nenda ingia ndani, jifungie. Jifungie kabisa. Abudu kama umechanganyikiwa. Muabudu Mungu, muabudu Mungu, muabudu. Kata kama sauti yako ni ya 22, abudu. Ni ya 17, abudu. Inakata kama yangu nilivyoanza kuimbaga, nilikuwa nakata nakaa na chupa ya mineral water, nakaa chupa ya maji. Nikiimba inaenda kali, ikienda kali nakaanguka, nachukua maji haraka haraka Wakristo hawanioni na kunywa. Nilikuwa praise team, na kunywa na ficha tena, naimba najua itakwama tena, na kunywa. Sasa we nenda sifu, abudu, yani abudu sana. Ukiabudu unaweza ukajazwa nguvu za Roho Mtakatifu ukanena sana kwa lugha. Ukimaliza tulia. Na wengine katikati ya kuabudu mnaweza mkasemeshwa. Katikati ya kunena kwa lugha mnaweza mkasemeshwa. Ukimaliza tulia. Usimwambie Mungu kitu. Mwambie Baba, leo nimekuja kusikia kutoka kwako. Leo nimekuja kufanya nini? Kusikia kutoka kwako. Akikusemesha, toka sebleni, chukua mkate mkubwa, chai ya nusu lita, kula, kunywa. Mwingine anasema, je, nikimla mai? Kula, lakini umeshasemeshwa. Si ni sawa? Amina. Usiposemeshwa hapo, sikio lako lina tabu. Moyo wako una shida. Ndio maana yale maombi ya utakaso ni kujitakasa roho, nafsi na mwili. Takasa na eneo unaloliombea. Amina. Takasa na nini? Na eneo unaloombea. Usije ukaweka flash ambayo baadaye unasikia tin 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 tiriri katikati ya hizo nyimbo. Sisi tunajua kuna mtoto wa Mazege hapa. Unaenda nyimbo za kuabudu, mara ghafla unasikia. Unasikia over over dia. Usiweke hiyo. Usiweke. Ukiona unataka utulivu, jiachie kwa Bwana, atakusemesha. Umeelewa? Atafanya nini? Atakusemesha. Amina. Lile swali letu nimelihifadhi next time. Mungu awabariki sana. Muda umeisha. Simama na miguu yako. Ilikuwa swali moja zuri sana. Nikakupe homework. Kasome Yohana 6 kuanzia mstari wa 25. Ukiweza kusoma Yohana 6 yote it is fine. Lakini ilikuwa ni swali moja zuri sana ambalo niliplani kumaliza nalo. Ilikuwa ni swali moja zuri sana. Yohana 6:25 mpaka 31. Kwa nini alisema yeye ni chakula cha kweli na cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni ili kuutia ulimwengu wote uzima? Alafu alivyomaliza hapo, kasome Yohana 6 yote, inaeleza nzuri sana. Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao huo uzima, nami nitamfufua siku ya mwisho. Umeelewa eh? Sasa wakati unalisoma neno, neno lina na damu ya Yesu. Si anasema ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Neno tunalifanya kama nyama. Umeelewa eh? Afu kasome Yohana 6 hiyo 48 mpaka 59. It was very nice wakati Mungu ananisemesha. Kwa nini alisema baba zetu walikula mana jangwani, lakini wakafanya nini? Walikufa. Kumbe neno ambalo ni mana ilishuka jangwani, walikula wao wakafa. Lakini Yesu anasema yeye amekuja ili mtu alaye chakula hicho asife. Bwana asifiwe. Ili alaye chakula hicho asifanye nini? Asife. The main point iko kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10. The main point iko hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. The main point iko hapo. Nilikuwa nataka tuiangalie hapo. Utajikaza dakika 5. Anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu wote walikuwa wote chini ya wingu. Wingu kwenye Agano la Kale sasa linamrepresent Roho Mtakatifu. Walikuwa wote chini ya nini? Chini ya wingu. Wote wakapita kati ya bahari. Umenielewa? Endelea mbele. Wote wakabatizwa. Wakawa wanani? Wakawa wanani? Wakawa wanani? Katika nini? Katika wingu na katika bahari. Katika wingu liliwaongoza wakati wa mchana. Bahari ndipo palitokea ishara na ajabu. Na bahari, Mungu aliyemtumia kwenye bahari ni Musa. Kwa kuwa walibatizwa, walibatizwa. Biblia inatuambia walibatizwa wakawa wanani? Ilikuwa ni njema au si njema? Si njema. Hawakutakiwa kubatizwa kuwa wanani? Wa Musa. Umenielewa? Kwa sababu walifikiri wingu lilisababishwa na Musa na ishara na maajabu zilisababishwa na Musa, lakini behind Musa kulikuwa kuna mkuu kuliko Musa aliyekuwa anatenda vile vitu. Kwa hiyo ubatizo wa wale watu ulitakiwa uwe ni wa Mungu aliyeshusha mana. Anasema wote wakala chakula kile cha roho. Chakula kile cha nini? Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Nataka umstari wote tusome wote. 1, 2, 3. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Neno la Mungu. Unapoamua kuishi kuwa Mkristo, kuokoka, ni lazima utafute kumpendeza Mungu. Lazima, yani sio ombi. Umenielewa eh? Mimi ni mhubiri bwana, nikipitaga kuhubiri makanisa mengine, ukihubiri habari ya toba, watu wanakasirika kabisa na wanakuchukia kabisa. Katika habari ambayo unatakiwa uipende kwenye maisha yako ni matengenezo na kumpendeza Mungu. Hawa walikuwepo, walikula chakula cha roho, walinywea kinywaji kile cha roho. Unaweza ukawepo mahali neno la Mungu linafundishwa vizuri sana, ukafurahia ule upako, lile wingu, ukafurahia kila kinachotokea, ukawa kwenye miongoni mwa wanaosikiliza na wafuasi, lakini Mungu usimpendeze, Mungu asipendezwe na wewe. Katika kitu unachotakiwa kutafuta siku zote za maisha yako ni kumpendeza Mungu peke yake. Hawa jamaa walitafuta kumpendeza Musa, ndio maana walibatizwa wakawa nani? Kwenye kile kitabu cha Hesabu 14:8 kuna kitu Joshua aliwaambia wana wa Israeli. Hesabu 14:8. Hebu weka hapo tuone, ndio mstari wetu wa mwisho kabisa, wa mwisho kwa leo. Hebu soma kwa nguvu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii ili atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Joshua ndo anaambia watu, ikiwa Bwana anatufurahia. Maanake Bwana asipotufurahia hatutapata nchi yenye maziwa na asali. Mungu akikufurahia hakuna chochote Mungu anaweza kukunyima. Kwa lugha nyingine, tafuta kufurahiwa na Mungu katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema, asante kwa rehema.
Katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, jioni ya leo umenisemesha, umefungua fahamu zangu, nimeweza kuelewa maandiko kwa namna nyingine ya tofauti kabisa. Mungu mtakatifu, kwa damu ya Yesu ninaomba toba, ninaomba rehema mbele ya madhabahu yako, mahali ambapo umenisemesha na mimi sikuweka moyoni na sikutendea kazi. Neno lako linasema Yakobo 1:22, nisiwe msikiaji bali niwe mtendaji wa neno. Katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie, nisaidie niweze kulitendea kazi neno. Roho Mtakatifu, wewe ni huyo msaidizi niliyepewa na Baba kupitia maombi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nisaidie udhaifu wangu wowote unaonifanya nisisikie, nisione, nisitende kazi. Nisaidie Roho Mtakatifu niweze kutenda sawa sawa na Mungu anavyotaka. Nisaidie Bwana kwenye maombi ya kukukaribia ili kusikia. Sema na mimi kile unachotaka, sio mimi ninachotaka. Kwa jina la Yesu, sema na mimi kile unachotaka na sio ninachotaka. Kwa damu ya Yesu, sema na mimi yaliyo mapenzi yako. Sema na mimi kile ulichokusudia, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, najikabidhi mikononi mwako. Niumbie tena njaa na kiu ya haki kwa damu ya Yesu, ili niweze kuyafanya yale yote ninayopaswa kufanya kutoka kwako, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie niweze kuishi kwa kumpendeza Mungu, ili Mungu akinifurahia niweze kupewa vile vyote vilioko ndani yake, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, ulimwambia Eli, utajiinulia kuhani wako atakayetenda yale yote yanayoupendeza moyo wako. Nisaidie Bwana na mimi hapa niweze kukupendeza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi yake.